Leo.
Tumeshiriki kwenye mateso, yani kiufupi.
Mateso yapi brother?
Wao ni mateso ya watu, tumetoka Tunduma, watu wametoka Kyela, wametoka wapi Sumbawanga. Unatumia nauli, una malengo yako maalum. Tunakuja hapa kwenye jambo letu. Unajua watu tuna jambo letu maalum, tunaacha kazi zetu. Afu leo unakuja unatuambia sisi tuje tutoe sare na Mbeya City. Sisi tutoe sare na Mbeya City.
Unadhani mlistahili kupata ushindi?
So yani ni uhakika wetu. Sisi sio kutoa tutoe sare na Mbeya City sisi wewe. Mbona wanatuonea?
Ushauri wako kwa TFF na wenye mamlaka ya mpira
Hapa ushauri wangu kwa hiyo TFF, kama kweli mtafikisha ni kwamba sisi tufanye uchaguzi upya. Tunafanya uchaguzi upya, tunaleta TFF yetu ambayo haina upendeleo. So TFF mnatupangia marefu ya mchangani huko, watu wa kuchelewesha timu za
Brother, utazamo wa dakika 90.
Naam. Mchezo, tathmini yangu ni kwamba waamuzi ndio wanaotuasili sana.
Yako ikoje?
Alafu vile napenda kunukuu kauli ya Frank, mshabiki mwenzangu aliyotoka hapa, kwamba hii timu tuwape wanaoipenda timu. Timu ina watu ambao ni viongozi, wanakuwa viongozi lakini sio viongozi ambao wanakuwa wanaiashiria Yanga kwamba watakuwa viongozi wa Yanga wanaoipenda Yanga. Hii timu nahisi kama inatafunwa na watu. Yaani timu inatafunwa na watu. Hii timu tuirudishie wenye timu. Tunaumia ni sisi tunaosafiri na timu, tumekuja hapa kuishangilia timu yetu. Waamuzi na viongozi, watu ndio wanaotuumiza sisi mara nyingi washabiki.